Asante sana Victor Olo upande wa pili, mtazamaji, ikiwa ni saa 2:30 juu ya alama saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Ni tarehe 13 mwezi wa pili mwaka wa 2024, siku ambayo ilitengwa mahususi na Umoja wa Mataifa kuweza kuadhimisha sikukuu ya redio ulimwenguni. Na kauli mbiu ya mwaka huu, mtazamaji, msikilizaji, ni kuhakikisha tunafanya nini, msikilizaji? Ni karne hii ya redio. Saa hiyo tunaadhimisha masuala mazima ya kuweza kukufahamisha, kukuburudisha na vile vile pia kukuelimisha. Mtazamaji, kumbuka Redio Taifa unayoipenda ni redio ambayo ni kongwe na zaidi ya miaka 90. Ilianza kama VOK, ikaja kama idhaa ya taifa na kwa sasa ni Redio Taifa. Tunajivunia, imetoa wengi, imetupeleka mbali na vile vile pia mtazamaji, imetufundisha mengi. Mimi ni miaka 13 tangu nianze utangazaji wa redio. Nashukuru na bado najifunza mengi. Mambo yamebadilika mpaka leo hii redio imechanganyikana na runinga. Ndo tunakwambia hiki ni kipindi cha kipekee katika Jamhuri ya Kenya kinachokujia kupitia runinga na vile vile pia redio. Na ndani ya studio hii leo tumebahatika kupata mgeni maalum aliyekuwa gavana wa kwanza na wa pili wa kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, ambaye pia vile vile pia katika serikali ya muungano aliwahi kuwa waziri na kwa sasa tunapozungumza yeye ni naibu wa kinara wa chama cha Orange Democratic Movement, yani ODM. Bila kupoteza nukta sekunde ni ODM. Bila kupoteza nukta sekunde wala dakika. Karibu sana Mheshimiwa Oparanya ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana, asante sana kwa kunikaribisha hapa studio. Yes.
Labda kabla tuingie kwenye mada yetu ya siku leo, ulimwengu unaadhimisha siku ya redio.
Yes.
Sijui una kumbukumbu gani za redio, Mheshimiwa Oparanya?
Unajua mimi nilizaliwa kule Butere. Na wakati huo nilizaliwa mambo ya redio haikuwa. Lakini nilikuwa na baba yangu mdogo ambaye alikuwa anafanya katika prison.
Ndio.
Yeye ndiye alikuwa amenunua redio siku hizo.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa napenda mpira. Nilikuwa napenda mpira kutangazwa na Leonard Mambo Mbotela. Sasa hiyo ndio ilikuwa inanifanya kwenda kwake na kusikiza Leonard Mambo Mbotela. Niliendelea hivyo mpaka niliposoma, kanunua mwenyewe redio yangu.
Ndio.
Na ilikuwa na kaseti siku hizo. Yeah.
Unahisi redio ina mchango gani katika jamii?
Unajua redio ni kitu ya maana sana, haswa saa hii, hata saa hii, kwa sababu hiyo ndio inasambaza habari kwa wananchi. Wananchi wanajua hayo mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu. Yes. Na unajua kule kwetu walikuwa wanapenda redio pia kwa mambo ya salamu. Waluhya wanapenda mambo ya salamu, oh, fulani amekusalamia, na pia matangazo ya vifo. Yeah. Hiyo muhimu sana, wale wamama wale wakongwe wanasikiza wakiwa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Labda mwisho kabisa kabla kuingia kwenye mada yetu, tunapoendelea, unaiona redio wapi? Kwa sababu siku hizi kumeingia mambo ya kidigital tofauti na zamani.
Yeah. Na mimi kawaida mimi na gari na mimi nasikiza hapo redio, nikisikiza news nikiwa kwa gari, haswa nikiwa kwa nyumba naangalia TV, TV ndio sasa huangalia nikiingia kwa nyumba.
Ndio.
Lakini nikiwa kwa gari redio ndio ninaitumia sana.
Ndio.
Yeah.
Naam, Mheshimiwa Oparanya anasema mtu ambaye alikuwa akipenda kumsikiliza enzi hizo ni Leonard Mambo Mbotela.
Yeah.
Kwa wote ambao ni watangazaji wenzangu wa redio, nawatakia sikukuu njema ya kimataifa ya redio. Sasa tuingie moja kwa moja kwenye swala letu nyeti, kwenye Gumzo Pevu. Upande wa pili yupo mwenzangu Dora Manya, mimi naitwa Rashid Momkondo. Mheshimiwa, labda tuzungumzie kuhusiana na swala zima la madeni nchini Kenya. Serikali iliyoko mamlakani imesema kwamba serikali iliondoka imechangia Kenya kuwa na madeni mengi zaidi. Sijui swala hili unalizungumzia vipi?
Na vile unajua serikali ambayo iliondoka ilikuwa na madeni ndio. Na pia hii serikali ambayo iko chini ya Mheshimiwa William Ruto nayo imekopa kabisa hata kuliko ile serikali ambayo imeondoka. Na mambo ya madeni imekuwa tisho kubwa katika mambo yetu ya kiuchumi katika nchi hii. Kila siku unasikia tuna madeni haya, lakini nataka nijulishe ya Kenya, madeni si mbaya, lakini madeni kama mnakopa utumia hayo madeni Kwa njia mzuri, njia ambayo itawezesha kusaidia wananchi. Na pia kukopa madeni, pia uwe na njia ambayo utaona hiyo madeni ikifika mahali wakati wa kulipa una pesa za kutosha za kulipa hayo madeni ya. Lakini wakati ule hii serikali iliyopita walikuwa wanalaumu hiyo serikali, lakini saa hii tunaona wanaendelea kukopa. Yeah.
Alright. Zamani ulikuwa waziri wa mipango na maendeleo ya kitaifa katika serikali ya muungano. Kwa sasa uchumi wa Kenya unaendelea kudorora. Kwa mfano, Mheshimiwa Oparanya, dola moja ya Marekani inabadilishwa kwa shilingi 158 za Kenya. Labda ni ushauri upi waweza kupeana katika kuweka mipango ya maendeleo ya kitaifa mbele ili kuimarisha uchumi wetu?
Unajua ya kwamba kwanza dola ndio inaonyesha kama uchumi unaendelea vizuri au hauendelei vizuri. Ni kuonyesha kama dola inaenda chini au inaenda juu kabisa vile iliko, kwa sababu serikali hii ilichukua dola ikiwa karibu 120 na kitu, saa hii hata ilifika karibu 162. Sasa saa hii imerudi 180 na 58. Ni kuonyesha kwamba kama nchi hatuna dola za kutosha. Na dola zija kwa sababu ya kufanya biashara na nchi za kigeni. Hiyo ndio inakusaidia ile vitu ambao tunatoa hapa katika nchi yetu tunapeleka kule nje, tunalipa kwa dola, na hiyo dola ndio inakusaidia na sisi tukitaka kununua vitu ambazo hatuko nazo hapa kama mafuta, haswa mafuta ndio kitu ya muhimu sana, ndio sisi tunatumia dola. So dola ikiwa juu vile iko, inaonyesha nchi yetu haina dola ya kutosha, mambo ya biashara imeenda chini. Yeah, hiyo ni tisho kubwa kwa wananchi, kwa sababu inafanya maisha huwa juu kabisa. Ukiagiza vitu kutoka nje mpaka nayo ulipe pesa ya nyumbani ulipe juu.
Kweli.
Yeah.
Labda kwa yule ambaye anakusikiliza kwa sasa, Kenya ama ambaye anakutazama kupitia runinga ya KBC Channel 1, kuna matumaini ya gharama ya maisha kuwa nafuu miaka inayokuja?
Ubaya wa serikali ambayo yuko haina policies zo wananchi wanaweza kujua. Unajua uchumi una kwa Kiingereza uchumi unategemea perception ya ile watu wanafikiria mwaka ujao tutakuwaje, ndio watu wanajipanga. Hii serikali ambayo haiko sahihi, iko sahihi, haina policies, sera ambazo wananchi wanaweza kujua nchi hii kiuchumi tunaenda wapi, shida iko wapi. Kwa sababu ukiangalia mambo ya uchumi haswa, mtu ambaye anaongea ni rais peke yake, hatuoni watu wengine wakiongea mambo ya uchumi. Sasa hatujui yale anaongea ni ya ukweli au si ya ukweli, kwa sababu tuna wataalamu hata katika wizara. Wakati nilikuwa waziri katika wizara ya mpango ya maendeleo ya planning, tulikuwa na wataalamu wa uchumi ambao walikuwa wanaongea kwa hayo mambo. Hata mimi nikiwa waziri wakati huo ndio walikuwa wanashauri mimi kuniambia hii ndio njia inaendelea na hivi ndio wewe nataka waambie serikali ndio iende njia hii, ndio mambo ya uchumi iendelee vilivyo.
Kwa miezi michache iliyopita, Mheshimiwa Oparanya, serikali kuu na idara mahakama zimekuwa na vita vya kuonyeshana nani mbabe. Unafikiria vita hivi vinachangia kwa njia moja ama nyingine katika kurudisha mipango ya maendeleo ya kitaifa nyuma?
Unajua, kawaida katika nchi yoyote ambayo nchi ambayo iko na demokrasia kama nchi ya Kenya, kulingana na katiba yetu, nchi ambayo inazingatia demokrasia, tuna mahakama, tuna parliament, na pia tuna executive. Unajua, kulingana na katiba yetu hii parliament, executive na judiciary zinataka zifanye kazi zikitengana, zinafanya pamoja ndio, lakini kushauriana kwao na kwa uamuzi wao mpaka utengane na ingine, ndio kila hiyo sekta ifanye kazi yake. Sasa ukiingilia mambo ya judiciary ukiwa executive au ukiwa parliament, sasa hiyo inaturudisha mambo yetu chini, kwa sababu katiba iko wazi inasema, na hii ni dunia mzima, yeah. Kila sekta iwe independent. Hiyo ni kitu ya maana na iheshimu ingine.
Ndio sisi tuweze kuendelea mbele. Yeah.
Ulipokuwa gavana wa kaunti ya Kakamega, vile vile pia ulikuwa mwenyekiti wa baraza la magavana, na Kenya, Uganda na Tanzania zimepata nafasi ya kuweza kuandaa mashindano ya African Cup of Nations mwaka 2027. Ulifanya juhudi kubwa katika kuhakikisha uwanja wa Bukhungu. Je, sijui unashauri vipi serikali kuhusiana na sekta ya michezo hususan viwanja tunapojitayarisha kwa AFCON 2027?
Naibu, kwa sababu sisi kama muungano wa mashariki mwa Afrika tumeenda sisi kama nchi tatu kufanya kuandaa hiyo mchezo 2027.
Ndio.
Lakini ukiona vile mchezo ilimalizika kule Ivory Coast, Cote d'Ivoire, ilikuwa tu nchi moja. Kwa nini sisi tuende kama nchi tatu? Na sisi hapa Kenya kama tunajipanga, sisi peke yetu tunaweza kuandaa hizo michezo ya AFCON 2027. Lakini nimeona hiyo ilikuwa uamuzi wao, lakini kama ningekuwa hapo ningesema kama tuende kama Kenya.
Ndio.
Na mimi tayari nilianzisha ujenzi wa Bukhungu Stadium ya ile level ya kimataifa.
Ndio.
Hata niliita wale viongozi wa FIFA walikuwa wananishauri vile napanga hiyo stadium. Na nimejenga niseme karibu nusu hivi. Kwa sababu ilikuwa inatumia pesa mingi sana. Wakati niliondoka nilikuwa karibu nimetumia karibu shilingi bilioni 1. Nilikuwa inataka shilingi ingine bilioni karibu 2 ndio hiyo stadium iweze kumalizika ili kuwa inaweza kutumiwa kwa michezo kama hiyo. Saa hii sijui ni mpango gani, lakini wakati ule nilikuwa tayari nimeongea na rais wakati huo Uhuru Kenyatta, na alikuwa amekubali atafanya hiyo support ya kuona ya kwamba hiyo uwanja unamalizika. Na lengo langu lilikuwa ya kwamba tukiwa na international matches tuwe watu wanaweza kuja hapo. Hiyo ndio inaweza kusaidia uchumi wetu katika kule mashinani. Watu wakija hapo CECAFA, tulikuwa na CECAFA hapo, walileta hapo timu nne, wakaweka zingine kule Kisumu timu nne, na walikuwa hapo karibu wiki 2. Na kawaida uchumi wa area unabadilika, na watu wanapata kazi na hivyo hivyo ndio kuona ya kwamba watu wana kitu kwa mfuko yao.
Kweli.
Yeah.
Bila shaka mtazamaji, ni saa 3 bado dakika 16 saa za Afrika ya Mashariki. Unayoitizama ni KBC Channel 1 na vile vile pia unayoisikiliza ni KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa pili mwaka wa 2024, ni siku ambayo ulimwengu unaadhimisha siku ya redio. Mtazamaji, unakumbuka redio yako ya kwanza kuishika ilikuwa inaitwaje? Mimi sikumbuki mtazamaji, lakini najua tu Radio Taifa. Ndani ya studio niko naye Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, aliyekuwa gavana wa gatuzi la Kakamega, waziri katika serikali ya muungano na kwa sasa naibu kinara wa chama cha ODM, tukizungumzia taswira ya kitaifa, masuala mbalimbali. Nikirudi kwako Mheshimiwa Oparanya, ulimwenguni kote kwa sasa kuna uhaba wa ajira katika mataifa mbalimbali, lakini hatuko huko, tuko hapa nchini Kenya. Wakenya wengi wanalia, hususan vijana hawana nafasi za ajira, lakini Rais Daktari William Ruto amekuja na mpango wa affordable housing ambao unasema kwamba utaweza kubuni nafasi za kazi. Sijui swala hili unalichukuliaje?
Now, affordable housing, sijui ni kazi gani inapeana, kwa sababu hiyo ni kazi ya muda, ile tunaita casual work. Casual work. Kama nchi mpaka tupange tuone watu wetu wanapata kazi ile inaitwa quality work. Kama hii wewe unafanya hapa, hiyo ni quality work. Inaweza kuendelesha maisha yako na watu wako pia. Lakini hii casual work, hao watu wakimaliza kujenga hizo nyumba wataenda wapi? Unataka ile kazi ambayo mtu anaweza kupata na aendeleshe hiyo kazi na aendeleshe maisha yake. Hiyo ndio kazi ya kudumu. Hiyo inaweza kuwa njia moja ya kusaidia wananchi, lakini kwa muda tu, wakati hizo project ziko, kwa sababu utaendelea kujenga nyumba milele na milele. Mpaka kama nchi tuwe na mpango maalum ya kuona ya kwamba watu wetu aswa, tuna watoto wengi ambao wanatoka katika vyuo vyetu, universities zetu. Hao watoto wanaenda wapi? Hao watoto wewe utawapeleka kwa mjengo?
Hao watoto utawapeleka kule Dubai kuwa watchman kule, eh? Mpaka uwe na mpango maalum ambayo inaweza kusaidia watoto wetu ambao wanatoka kwa vyuo vikuu, ambao wapate kazi ambayo inaweza kusaidia maisha yao na kusaidia watu wao. Kazi maalum. Ndio kwa sababu mpaka uangalie katika uchumi ni sekta gani unaweza kushikilia ambayo inaweza kupeana quality jobs kwa watu wetu. Yeah. Na unaangalia sekta yenyewe na mipango. Ndio kwa sababu wakati huo tulikuwa na wizara ya mipango na maendeleo ya kitaifa.
Mipango.
Yeah.
Turudi kidogo katika siasa za upinzani na sana sana nikiangazia kuhusiana na mrengo wa Azimio. Inasemekana kwamba kuna madai kwamba mrengo huo unapasuka. Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka wana yao, Jeremiah Kioni na Martha Karua yana yao, alafu na nyinyi watoto wa baba mna yenu. Sijui swala hili ni la kweli tukielekea 2027?
Nataka nikuhakikishie nikiwa hapa ya kwamba Azimio iko imara kabisa.
Ndio.
Tuko pamoja. Lakini sisi tuliketi tukaamua kama principals wa Azimio, tukaamua kila chama kiende kusajili wanachama. Ndio kwa sababu uliona sisi kama ODM tukaanza mipango yetu.
Ndio.
Kalonzo Musyoka ameanza mpango yake, Martha Karua hivyo hivyo. Kwa sababu tulionelea kwamba tukiwa na chama cha ODM kikiwa na nguvu, chama cha Wiper, chama cha Jubilee, chama cha DAP, hizo zote zikiwa na nguvu, hiyo nguvu yote tutaipata katika Azimio.
Ndio.
Azimio itakuwa na nguvu kabisa. Kwa hivyo sisi tuko pamoja. Hata juzi uliona Jumamosi tulikuwa kule kwa Kalonzo Musyoka na tulikuwa pamoja. Na tunajua mipango zao na pia sisi wanajua mipango zetu. So na karibu wiki iliyopita tulikutana, tukaona, tukacompare tuone vile kila chama kinaendelea. So mambo hayo tumepasukana, tumetengana, hakuna mambo kama hayo. Tuko imara kabisa kama Azimio.
Okay, kwa hiyo hizi ni tetesi tu.
Hiyo ni tetesi ya wananchi na wale ambao hawataki sisi tuwe pamoja.
Okay.
Yeah.
Uhusiano wako na Mheshimiwa Fernandes Barasa ukoje? Kwa sababu hivi majuzi ulikuwa na mkutano na Seneta Boni Khalwale, ulileta joto la kisiasa kule.
Kwanza unajua Khalwale ni seneta wa Kakamega County.
Ndio.
Si yeye ni seneta, wakati yeye ni seneta.
Kweli. Kweli.
Na mimi nimekuwa gavana wa Kakamega County. Na mimi pia ni kiongozi kule mashinani, kama mimi nikiwa kiongozi wa ODM kule. Sasa kama seneta anaamua kuja kunitembelea, wewe kama ni wewe utakataa? Na yeye ni seneta. Pengine ana jambo la kuongea na wewe, pengine ana kushauri, ana jambo la kushauri na wewe, utakataa? Kwa hivyo Mheshimiwa Boni Khalwale alinipigia simu na akaniambia nataka nitembelee.
Ndio.
Vile unajua wakati huu miaka hii yote hatufanyie kazi pamoja, hatukuwa tufanyie kazi pamoja, tulikuwa tunapishana, mimi nikiwa kwa chama yeye anaenda kwa chama ingine.
Ndio.
Lakini alinipigia simu nikasema basi uko free kuja kunitembelea. Nikampa siku ya kunitembelea. Alikuwa anataka kwa haraka, lakini nilimpa karibu mwezi mzima afikirie sana kuja kunitembelea. Lakini akaja na wazee na akaniambia kwa nini amekuja kuniona.
Ndio.
Ilikuwa tu majambo mawili. Ya kwanza kuniambia yeye anataka kusimama kiti cha ugavana 2027. Yeah, kuniambia tu hivyo. Hakuniomba nimpe support. Hakuniomba nimpe support kwa sababu yeye anajua ako mrengo ingine na mimi niko mrengo ingine.
Ndio.
Ya pili akasema anataka yeye kama kiongozi na mimi kama kiongozi kule Kakamega tufanyie pamoja. Ndio ikifika wakati wa siasa tuko pamoja, ndio tuweze kupata keki kubwa. Kwa hiyo serikali yote ambayo itakuwa wakati huo. Hiyo mambo mawili tu. Na akasema alienda na wazee na akasema atarudi baadaye tuongee vile tutaendesha hayo mambo. Nikakwisha hapo.
Ma watu wakasema, "Oh, mimi nimemsupport mimi." Yeye wakati huu yeye hayuko mrengo wangu.
Mmemwendorse.
Akitaka mimi nimpe support, pengine aje kwangu au aniconvince niende kwake, tuwe katika chama kimoja, ndio hii mambo ya kusupport mwingine pengine ndio itatokea.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo si kweli kwamba labda wewe na Mheshimiwa Fernandes Barasa muna tofauti za kisiasa?
Tofauti za nini? Mimi sitaki kuwa gavana na pia mimi ndio nilifanya juhudi kuona ya kwamba yeye ni gavana. Sasa tofauti ni ya nini? Yeah.
Kuna swala moja muhimu ningependa kukuuliza, maswala ya afya. Afya ni muhimu sana katika maisha ya binadamu.
Yeah.
Na tuzungumzie kuhusiana na Kakamega Town Referral Hospital ambayo ilikuwa iliwekewa mapesa mengi sana kuweza kutengeza, lakini kwa sasa hospitali ile ya rufaa inaanza kuporomoka ukuta. What's your take on this?
Nilijenga hiyo hospitali, bajeti ya hiyo hospitali ilikuwa karibu bilioni 6 ujenzi peke yake, na ukiweka equipment ilikuwa karibu ifike karibu bilioni 9.
Ndio.
Kufikia wakati niliondoka, nilikuwa nimetumia karibu shilingi bilioni 2.5.
Ndio.
Na hiyo hospitali nilijenga kusudi iwe level 6, iwe level 6. Na tayari nilikuwa nimeongea na wa serikali kuu kupitia kwa rais wakati huo Uhuru Kenyatta, na alikuwa amekubali serikali kuu itachukua hiyo hospitali kwa sababu ni na hospitali kubwa na hospitali ya hali ya juu kabisa, kwa sababu nilipata consultation hata kutoka kule Uingereza, kule India, nilienda huko na nikapata mashauri, ndio nikaanzisha hiyo hospitali.
Naam.
Wakati niliwacha, cabinet ya wakati huo ya Uhuru Kenyatta ilikuwa imepitisha watachukua hiyo hospitali waifanye level 6 ya hiyo region ya magharibi mwa Kenya. But nilipoondoka hiyo agreement ilikuwa haijaandikwa, lakini nimesikia Mheshimiwa William Ruto amekubali atapeana support kwa hiyo hospitali, na hiyo hospitali ni ya muhimu sana kwa watu wa magharibi mwa Kenya.
Ndio.
Yeah.
Na msikilizaji, tumesalia na dakika 8. Itakuwa vibaya endapo hatutampatia msikilizaji naye dakika 2 tu aweze kuzungumza na Mheshimiwa Oparanya. Dora Manyo upande wa pili wa studio, endapo unanipata tafadhali naomba kama tunaweza chukua simu 2 tu tusikie msikilizaji ana yapi ya kusema kulingana na mada ambayo tumekuwa tukizungumza hapa. Ni taswira ya kitaifa ambapo tumeangazia masuala mbalimbali, masuala ya uchumi, masuala ya siasa na vile vile pia masuala ya ugatuzi. Dora Manyo, unanipata upande wa pili wa studio?
Shukran Rashid, na kupata vizuri. Hebu tupokee simu chache. Kuna swali hapa katika mtandao wa Twitter kutoka kwake John Baraza, anasema kila kiongozi kwa Azimio ako na chama. Je, Bwana Oparanya chama chako ni kipi? Manake Kalonzo anawaipa, Wamalwa UDP, Raila ODM, Karua NAK na kadhalika. Amesema amuulize Bwana Oparanya chama chake, na anasema pia umekuwa gavana kwa miaka 10, uwanja wa Khwisero bado haujajengwa, na pia ana maswali mengi kuhusu tu, wacha nipatie wengine pia nafasi. Radio Taifa KBC. Hello Radio Taifa. Pole sana Radio Taifa. Okay, tujaribu tena nyingine hapa. Mwingine anasema mbona tu anapenda aingie kwa serikali badala ya kupinga serikali wafanye kazi. Radio Taifa.
Hello, Radio Taifa.
Yes.
Bora ni mchungaji Pastor Jackson Halo, naambia Oparanya yeye ni gavana wangu wa Malava Kabras. Ninataka tu kumuuliza swali hapo Malava, wakati alikuwa gavana na akakuwa ametupea hiyo kotima, mbona barabara ya Malava Town Kabarasi hiyo imekuwa na shida na matope mpaka kwa police station kwenyewe? Ana maonekano ya kutusukumia farasa ili apatilishe hapo Malava na ni sub county.
Asante sana. Niongeze moja. Pole sana. Anasema mwingine hapa Jairus, kwamba swali, mheshimiwa amesema serikali ya Kenya Kwanza inachukua madeni sana. Serikali zilizopita pia, kwani si zilikuwa zinachukua madeni na zingine zikashindwa kulipa na serikali ya sasa inalipa? Sijui kama niachie pale ama nishikie moja.
Haya, tuliachie hapo kwa sababu ya muda. Na Mheshimiwa Oparanya, nadhani umeweza kusikia baadhi ya maswali ambayo yameulizwa hapa, labda tuyajibu tukimalizia kipindi.
Ya, kwanza mtu amesema ati kila mtu ana chama chake. Mimi niko kwa chama cha ODM.
Ndio.
Mimi nilikuwa mmojawapo wa mwanzilishi Wa chama cha ODM mwaka wa 2005 na mimi niko pale. Yeah, sioni shida yoyote. Sijui hawa ambao wana vyama wananishindia nini? Sioni. Yeah, lakini mimi niko katika chama cha ODM. Swala la pili ni nini?
Amezungumzia kuhusiana na uwanja wa Khwisero.
Uwanja wa Khwisero sasa tuna gavana sahihi.
Kwa hiyo waelekeze kwa gavana.
Waelekeze kwa gavana. Hata huyo mwingine amesema mambo ya barabara kule Malava. So sasa tuna gavana. Yale ambayo sikufanya, tuna gavana ambayo yuko sahihi.
Ndio.
Yale ambayo niliweza kufanya nilifanya wakati ule mimi nikiwa gavana. Yes.
Kuna mmoja amekushauri kwa nini usijiunge na serikali?
Unajua kila hii ni nchi yetu, ni nchi ya demokrasia. Nchi ya demokrasia mpaka tuwe na upinzani. Na upinzani si kitu mbaya. Upinzani ni kukosoa serikali ambayo yuko, kuona ya kwamba inaendesha shughuli zake vile inatakikana katika demokrasia. Yeah.
Alright, na kuna yule ambaye ameweza kuzungumzia kuhusiana na, umesema serikali ya sasa inakopa sana, lakini Jairus anasema kwamba serikali pia zilizopita zilikuwa zinakopa hivyo hivyo.
Nilisema mwanzoni, nilisema kukopa si mbaya. Kitu ya muhimu ukope na utumie hiyo pesa vile inatakikana. Na pia uwe na uwezo wa kulipa pesa hizo.
Ndio.
Hiyo ndio jambo la muhimu. Yeah. Lakini hii serikali inakopa zaidi kuliko zile serikali ambazo zilipita. Yeah. Na anasema analipa madeni. Kitu ya muhimu ni kuona ya kwamba nilisikia Auditor General akisema watafanya ukaguzi kuona zile loan zote ambazo tulikopa zilifanya nini.
Naam.
Na hiyo ni njia mzuri ni ili wananchi wajue hizi loans ambazo tumekopa zimefanya nini. Na wale watakopa miaka zijazo watakuwa conscious kujua ya kwamba wakikopa mpaka wananchi wanataka kujua pesa zitatumika kivipi.
Naam. Swali langu la mwisho kabla ya kuweza kukuachilia, mheshimiwa, kuna pendekezo ambalo limetolewa, sijui unalizungumzia vipi, kwamba kama we ni governor umehudumu kwa muda wako wa miaka miwili ama term mbili, awamu mbili, kwamba basi usiweze kupigania kiti chochote.
Kwa sababu gani? Sijui ni kwa nini, ni kwa nini magavana? Kwa nini rais pia akistaafu? Kwa sababu rais akiwa anataka kusimama kiti chochote ako na uhuru.
Ndio.
MP ana uhuru wa kwenda kwa kiti chochote. Kwa nini gavana? Kwa nini gavana? Sijui ni kwa nini wanaleta gavana. Yes.
Kwa hiyo unaona kwamba hii si sawa.
Hiyo si sawa. Wacha gavana awe free. Hata ile uchaguzi uliopita uliona gavana mmoja alisimama ubunge kule Busia, na wagavana wengine wakasimama seneta.
Bunge, naam. Kasimama useneta, naam.
Na tukawapata wawili kwa hao ambao walisimama, wawili walichaguliwa kama seneta.
Hauoni kama ni ulafi wa uongozi, hamtaki kupisha wenzenu, mnataka nyinyi kwa nyinyi?
Na unajua uongozi unaamuliwa na wananchi.
Naam.
Wewe unaenda tu kutafuta kura. So, tuna magavana ambao walisimama useneta na walianguka. Sasa uongozi ni wa wananchi. Wananchi ndio wanaamua. Yeah. So kwa sababu hauna hakika ukisimama utapita.
Ndio.
Wananchi ndio wataamua. So wananchi wakiona wewe ulikuwa unafanya kazi nzuri, basi watakuchagua. Kama wanaona wewe uko umefika mwisho yako, basi watakukataa.
Ndio.
Yeah.
Mheshimiwa, umesema umeshikwa kwenye traffic jam, umekuwa raia sasa.
Mimi niko raia. Sasa nilikuwa kwa traffic jam hapo Aga Khan, uko na tuko na ujenzi wa barabara, uko na ujenzi.
Hawezi kukuonea huruma akasema fungulia fungulia mheshimiwa njia.
Hata mwenyewe nilikuwa najiendesha saa ya.
Ndio, okay.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu driver alifika kama amechelewa na mimi nikaondoka. Yes, yeah.
Right. Na vile umesema unatoka magharibi mwa Kenya, tuna sekunde 30 kumaliza kipindi.
Yeah. Yeah.
Naomba utizame hii kamera hapa alafu usalimie watu ama wape salamu.
Watu wangu wa magharibi mwa Kenya, watu ambao ninawapenda sana, wamenipa support nikiwa mjumbe na pia nikiwa gavana wa Kakamega County. Asanteni.
Naam, mtazamaji, tumekuwa na dakika takriban 30. Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye ni naibu kinara wa ODM na vile vile pia aliyekuwa gavana wa gatuzi la Kakamega. Tumegusia mawili matatu. Kufikia hapa naarifiwa kwamba muda wangu haunami kufunga virago vyangu hapa ndani ya studio na kuondoka. Basi itifaki tu itoshe kwamba imezingatiwa kwa wote waliofanikisha kipindi hiki.
Mimi nimekuwa mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, na kupeleka upande wa pili wa studio ambapo mwenzangu Dora Manya yuko na John Angari atuletee taarifa ya habari. Kwaherini hadi Jumanne ijayo, kipindi sawa na hiki, wageni kila siku, Mungu ndo anayejua. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo.